Mbali tumefika hapa, naye Baba Mungu ametusaidia.
Shalom, Bwana Yesu asifiwe. Leo tuko mwaka mpya 2024 tarehe 1 ya mwaka mpya. Katika sikukuu hii sisi tumeingia mtaani kumalizia hatua ya mwisho ya kusambaza vitabu kwa gari. Tumesambaza kwa miguu. Sasa tunamalizia na vitabu kwa gari kwa watu wote, kwa mji mzima. Mwenye masikio na asikie, sawa. Maji yanakuja kutoka mbali, yatakapofika hatuna lawama. Sisi tumeshanawa damu yenu, tumeshanawa lawama, tumeshanawa, tumemaliza kazi ya Bwana. Kwa hiyo hii ni sherehe ya kumaliza kazi pia ndio moja kwa moja tunaunganisha na kumalizia kusambaza hivyo vipeperushi. Amen. Kwa sherehe ya mbinguni tumeifanya hapa, ndio tumeifanya leo ya mwezi wa 5 2023, ndio tumeifanya leo tukisherekea kuzunguka mji mzima na kuwasambazia vitabu watu wote. Tuko Mwananyamala sokoni, tukitoka hapa tunaenda Coco Beach kumalizia huko. Najua watu wote sikukuu wameenda huko, wanavyosherehekea sikukuu, basi washerehekee sikukuu wakiwa na taarifa ya kujiandaa. Amen. Kwa hiyo nashukuru sana, Mungu abariki sana. Sisi tunasherehekea sherehe ya mbinguni tukiambatana na kuwapatia ujumbe wenu wa mji wenu. Amen. Mungu abariki sana, uwe na siku njema. Na ukitaka kujua mahali tulipo, njoo kanisani hapo pile tuweze kumalizia muda uliobakia, maana tumebakia na mita 300 sawa sawa na miezi mitatu, kilomita 3. Hayo maji yaingie. Kwa hiyo sisi tunaondoka tarehe 25 mpaka mwezi tarehe 25 mpaka tarehe 25 mwezi wa pili mpaka tarehe 1 mpaka 5 mwezi wa 3, sisi ndo tunaondoka huo muda. Yaani mimi ndo nafungasha vya kwangu na hii gari ndio itanipeleka mpaka Morogoro, mpaka nyumbani kwangu. Kwa hiyo kazi mtabaki nayo wenyewe. Amen. Mungu awabariki sana, muwe na siku njema. Amen.
Oh, shalom shalom. Bwana Yesu asifiwe. Tuko mahali hapa, tuko Coco Beach sahihi majira kama haya tunagawa vipeperushi, yani kila mmoja apate kipeperushi ili ajue ni nini kinachoendelea na nini kinachokuja kutokea. Kwa kweli tunapata changamoto kubwa sana. Kuna watu ambao hawaelewi, kuna watu ambao wanaelewa wanapokea kwa ukarimu na wengine hawapokei kwa ukarimu. Mwingine anakutolea maneno mabaya, lakini yote kwa yote yamfikie mtu na mtu apate ule ujumbe kwamba nini kinachoenda kuangamiza Dar es Salaam, ni maovu yetu au ni nini? Dar es Salaam inaenda kuangamia. Ndugu yangu, rafiki yangu, mama yangu, dada yangu, Dar es Salaam inaenda kuangamia. Sasa unakataaje kipeperushi? Kama wewe ni mtumishi wa Mungu na kama wewe ni mwanadamu ambaye unajua kwamba kuna dhambi ninafanya, unashindwa kutubu na hicho kipeperushi unasema ah, waongo hao, hawa waongo. Kwa kweli haipendezi. Ila ndugu mtangazaji, mimi kwa binafsi mimi mwenyewe nimefurahi sana kwa sababu watu wengi ambao mimi nimewagawia wamepokea kwa ukarimu mkubwa sana, vizuri mno, bila karaha yoyote, bila kashfa yoyote. Ni baadhi ya watu wachache tu ambao wanashindwa kuelewa na kuamini kwamba hivi peperushi ni kweli Dar es Salaam inaenda kuangamia au ni nini? Kwa nini inaangamia? Maswali kama hayo yanaulizwa. Ndio hivyo.
Bwana Yesu asifiwe. Na salimu katika jina la Yesu. Mimi kwa majina naitwa Mchungaji Haruni, kanisa la Unyakuo, The Rapture Ministry. Tunamshukuru Mungu ametuvusha mwaka. Sasa hivi tuko 2024. Ni jambo la kumshukuru Mungu. Kuna watu ambao walitamani sana kuiona hii siku ya leo ya mwaka 2024 ambayo ni tarehe 1, lakini hawajafika. Lakini sisi tunayo sababu ya kumshukuru Mungu na kumwambia Mungu asante. Tumefika salama pamoja na familia zetu, lakini wengine sasa hii wako mahospitalini wana hali mbaya. Lakini sisi ni jambo la kumshukuru Mungu, si kana kwamba sisi ni wema, ni Mungu tu ametupendelea. Tuko na kazi yetu, tulikuwa tunasambaza vipeperushi.
Tuko Coco Beach kama kawaida, tumefika Coco, watu ni wengi sana, tumekosa mahali pa kusimama. Kwa hiyo tumekuja nje kidogo, na huku tunaendelea kugawa na wapita njia tunawapa. Swala ni kwamba au suluhisho ni kwamba ni kumfuata Musa kama kitabu kilivyoeleza.
Ujumbe ulivyoeleza kwamba inatakiwa watu wote, kila mmoja mmoja binafsi achukue hatua ya kumwendea Musa ili Mungu aponye mji wenu. Sawa, lakini sio swala la kusema mnaombea, swala la kusema unaombea taifa halipo, kwa sababu katika hesabu ya Mungu tuko kwenye ziki kuu, maana yake kanisa halipo. Kwa hiyo Musa na Elia ndio wameandaliwa kwa ajili ya kanisa, maana mahali palipoandaliwa nyikani ni Musa na Elia. Sasa kwa sababu tuko kwenye hesabu ya Mungu ya ziki kuu, sawa, si ya mwanadamu. Kwa hiyo mahali palipoandaliwa ni Musa, sio Tanzania tu, maana dunia nzima kuanzia 2024 hii, kuanzia huo mwezi ambao tunauendea, ulimwengu mzima utajua. Na Musa yupo ili kuwaelimisha, ili msije mkapotoshwa na manabii wa uongo wanaoambia tuombee toba, Mungu asipige nchi. Mara Mungu anasema watu wamekataa kuomba, sijui vitu gani, ili msidanganye. Kesho kutwa mtaambiwa Yesu anakuja, uzeni mali zenu mkazikabidhi kwa matapeli. Sawa? Ndio maana Musa amekuja kusimama mahali palipobomoka wakati huu ili kuwajulisha kwamba haya yanabudi kuwepo, kwa sababu kuzimu na mauti imekwisha achiliwa. Yaani Mungu anataka awaangamize waovu ili waliobakia wamkumbuke Mungu, kwa kuwa tulipofika sasa hivi uovu umezidi. Amen. Kwa hiyo mahali palipoandaliwa kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya Wakristo ni Musa kwa sasa katika hesabu ya Mungu ambao tuko kwenye ziki kuu. Katika hesabu ya wanadamu ndo tunasubiri wakati mwingine mwaka wa 2600 huko ndio watakuwepo Musa na Elia wakati wa ziki kuu. Maana sasa hivi tuko kwenye ziki kuu katika hesabu ya kimungu, na ndio maana hayo mengine yote magarika, matetemeko, watu watakufa sana 2024. Kwa hiyo hayo yote yatatokea kwa sababu tuko kwenye ziki kuu ya Mungu. Kwa hiyo watu wasipotoshe watu kwamba Yesu anakuja kesho, sijui kuna vitu gani, sijui watu wamekataa kuomba, sijui nini. Watu wanatakiwa wamfuate Musa, ndio suluhisho. Wamfuate mtu mmoja wa haki aliyesimama katika haki, anaweza kuzungumza na Mungu ili Mungu ajue cha kuwatendea.
Tulikotoka mbali tumefika hapa, naye Baba Mungu ametusaidia.